Cha ngono, umefanya mapenzi, ulizini, ulifanya jambo la kingono ukiwa chini ya miaka 18, maana yake ulibakwa. Na kama wewe mwanaume ulifanya, maana yake ulibaka huyu mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18. Awi sasa, kwa mtoto wa kiume, kama uliwahi kufanya mapenzi na mtu mzima, msichana yuko zaidi ya miaka 18, alikufanyia shambulio la kingono. Hautakiwi kufanya mapenzi na msichana au mwanamke anayekuzidi umri, yuko zaidi ya miaka 18, wewe mtoto wa kiume uko chini ya miaka 18, hauruhusiwi, anakuwa amekukosea wewe. Kwa kama kuna mwanamke au kuna msichana huwa anakulazimisha wewe mwanafunzi ambaye uko chini ya miaka 18, maana yake amekufanyia shambulio la kingono na ni kosa la jinai. Lakini kwenu wasichana, kama mtu anakulazimisha ufanye naye mapenzi, maana yake anakuwa anakubaka. Lakini pia kuna vitendo vingine ambavyo tutaliona hapo mbele. Nilikuwa nataka kuona, je, ukatili upo kati yenu? Ila nitakuja kutoa maana ya aina za ukatili. Sawa eh? Je, tulikuwa tunaona kama tumewahi kufanyiwa, tumeshaona tumewahi kufanyiwa ukatili, si ndio? Haya. Je, wewe umewahi kumfanyia mtu ukatili? Tunaposema katili, kuna ukatili. Je, wewe ni katili? Je, katili ni mtu mwenye mapembe au mwenye macho mekundu au anatembea na panga? Au katili huwa anatembea amevimba misuli namna hii? Je, umeshawahi kumtukana mtu? Manake wewe pia ni katili, si ndio? Umeshawahi kumpiga mtu? Umeshawahi kumwibia mtu penseli? Umeshawahi kumsengenya mtu? Manake hata wewe pia ni katili, sawa eh? Sasa tunataka tukuelimishe usiwe katili, usiwe na roho ya kikatili. Awi. Ukatili upo wa aina nne. Ukatili wa kimwili, wa kingono, wa kihisia na wa kiuchumi. Ukatili wa kiuchumi ni yale makosa ambayo mwanadamu anamfanyia mwingine anamletea madhara kwenye nyanja ya kiuchumi. Kwa mfano leo amekuja CRDB kuwafungulia akaunti, si ndio? Lakini katokea mtu labda anakushawishi usifungue akaunti au anakuzuia bila sababu ya msingi usifungue akaunti, usianze, usijifunze kuwekeza, usiwekeze. Anakunyima fursa ya kuanza hatua katika kuweka akiba yako. Atakuwa anakufanyia nini? Kwenye masuala ya kurithi, tunapoizuia jinsia nyingine, hasa wanawake wasirithi mali. Baba anafanya mgawanyo wa mali pale nyumbani, anampa zaidi mtoto wa kiume, mtoto wa kike ampi, anasema huyu ataolewa. Huo ni ukatili wa kiuchumi. Kumwibia mwenzio, unamrudisha nyuma kiuchumi, ni ukatili wa kiuchumi. Sawa? Makosa yale yanayogusa kipato cha mtu, yanayoathiri maendeleo yake, ni ukatili wa kiuchumi. Lakini tuna ukatili wa kimwili. Mmeandika aina nne za ukatili na mifano mnaandika. Ukatili wa kimwili ni vile vitendo ambavyo mtu anafanyiwa kwenye mwili wake, vinamletea madhara kwenye mwili. Kwa mfano, kupiga, kingine kumkaba mtu, kumsukuma mtu, kumvuta mtu nywele, kumvuta mtu maeneo ya siri, kumchanja na viwembe, kumvuta nywele, kumuumiza kucha, kumfinya mtu, kumwagia mtu maji ya moto. Huo ni ukatili gani? Wa kimwili, si ndio? Ukatili mwingine ni ukatili wa kingono. Pia kwenye Ridhaa yake. Anapitia maumivu, anamwaga damu nyingi kwa sababu zisizokuwa za kitabibu, kwa sababu zisizokuwa za kimsingi, kwa sababu ya mila na imani potofu. Kuna watu wamekeketwa? Usijibu wewe. Usijibu kwa sauti. Usiseme